Kuna neno maandamano. Maandamano, maandamano, Sheikh Jongo, maandamano, maandamano. Nasemwa. Mimi nawaambieni, hakuna asiyekuwa Muislamu akafanya maandamano, hayupo. Nchi hii tumezaliwa na wengine sasa tunafikia miaka 60 huko, japokuwa tuna sura za kitoto, wengine wakubwa. Tumeona kila maandamano oya oya wenyewe sisi. Msiende mkapigiwa mpira wa karatasi ndani unajiwe. Inaeleweka lugha hiyo? Sijui kama huko Maputo inajifanya. Kule Magomeni kuna sometime unaruhusiwa mpira wa karatasi ili upige dandana, kumbe ndani kuna nini? Unavunjika mguu. Usiende. Please. Sisi watu wa maandamano. Sisi slogan yetu ni la ilaha. Hebu tazama, angalia hii kalima tauhid inaanza na nafi la, alafu ndio inakuja ithbati la ilaha illa Allah. Kila Muislamu kila anachokisikia anakikataa kwanza, kisha anakipima, anakiweka katika mizani, ukitoka mzani wa manufaa anakithibitisha. Usibadilishe ukaanza kupokea kisha ukatae baada ya kuumia. Wazimu huo. Mnanielewa sijui? Mko wengi hapa hivi. Shaulega akiona na watamani kule Mkuranga mtoke kama hivi, hapati. Hawapati. Mimi mmekuja wengi kama mmekuja kuleta pamoja, nawaambia hivi hivi, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu. Sisi Waislamu tuna tabia zetu, nazo nini? Kukubali wema tuliofanyiwa. Imamu Shafi rahmatullah taala alayhi anasema, alhurru, muungwana, mtu mwenye akili, man yurai widada lahdha, anachunga wema japo mdogo, wayantami ila man afadahu lafdha, na siku zote anajinasibisha na kujiweka chini ya yule ambaye kampa faida japo ya neno moja. Sio maneno yawe 100, neno moja tu. Mangapi tumefanyiwa? Mangapi? Na leo niwaambie, miongoni mwa tofauti ya mwanamke na mwanamume katika utendaji, wallahi nawaambieni, someni vitabu, mwanamke ana uwezo wa kufanya mengi chini ya dakika moja. Tazameni hata hao mliokuwa nao manyumbani,